Bana, kulingana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea huko kwenye mitandao ya kijamii, of course Harmonize ameweza kuripoti moja kati ya kitu ambacho kimekuwa kikionekana huko kwenye mitandao ya kijamii, ambapo inavyoonekana ni kwamba kuna moja kati ya video ambayo imekuwa ikisambaa huko kwenye mitandao ya kijamii ikimuonesha Harmonize akiwa amezungukwa na walinzi na inasemekana kwamba Harmonize ameweza kufanya vurugu. Tunafahamu kwamba Harmonize yupo huko nchini South Africa ambapo alikuwa kwenye mashindano ya Basketball Africa ambapo timu yetu ya Tanzania pia iko pale Dar City ambapo imekuwa ikiendelea kufanya vizuri sana. Lakini tukiachana na yote haya, Harmonize pia aliweza kupata nafasi ya kufanya performance kubwa sana na vitu kama hivi hapo. Sasa kumetokea vurugu ambayo of course Harmonize ameweza kuielezea kwa urefu zaidi na ameweza kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba kilichotokea ni kimesababishwa pia na Baba Levo, kwa sababu Baba Levo pia anasikia alikuwepo huko na mambo yote haya yeye ndo ameweza kuyasababisha. Sasa kutoka kwenye ukurasa wa Instagram ameweza kuandika ujumbe hapa Harmonize mkubwa sana na ni mrefu kinoma noma, ambapo wewe pia ukipata time ya kupita kwenye ukurasa wako wa Instagram huko kupitia Insta story utaona alichokiandika Harmonize. Ameandika ujumbe unasema hivi: hiyo video ambayo inasambaa nimezungukwa na walinzi wa kasino imekuwa recorded na mbunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania B Levo, tukiwa tunacheza kamari mara kwa mara, anakuaga na mdomo akishalewa, na mara kadhaa amekuwa akilitaja jina la mke wangu kwa ubaya. Binafsi bora unitukane mimi uwezavyo hata, lakini ukinifedhesha mwanamke wangu ambaye hayupo hata hapo, najiona dhaifu sana. Yani nakuwa sababu ya yeye kutukanwa bila hatia, yani namtukanisha. Kwa hiyo vurugu zimetokea na kiliwaka kasino. Nilipotaka kuondoka akapiga simu polisi na kujitambulisha yeye ni diplomatic ili tufedheshane. Kifupi, pasipoti ya serikali anaitumia vibaya. Nilipotaka kutoka eneo hilo, walinzi walinizunguka mimi na timu yangu kwa muda. Mzee wangu Musa Zungu na kamati ya nidhamu ya Bunge, mkihitaji ushahidi wa hilo, kila kasino ina kamera, ushahidi upo. Kwa dhamana aliyopewa ya kuiwakilisha Kigoma, nilitarajia ataacha tabia za utoto, sioni akiacha. Sadal hakuna cha mteja yoyote niliyegombana naye, ni yeye mwenyewe asiseme vitu nusunusu. Hiyo video ni ndefu, ameposti kipande kifupi ili kunichafua. Licha ya kwamba Watanzania wengi walimsihi sana kutoshare hiyo video, maana wanajua ukweli. Anyway, brand yangu inatengenezwa na Mungu. Ukisema inakufa ni kama unawaambia watu uwezo wangu wa kuisha. Siku brand yangu ikifa, hutotumia nguvu wa kueleza mtu. From now unalazimisha mheshimiwa mbunge. Alimaliza hivyo Harmonize kwa kuandika ujumbe mrefu sana kwa kueleza namna ambavyo hilo tukio limeweza kutokea, na hii inavyoonekana ni kwamba kulikuwa kuna kama kawaida yao, kwa sababu sio mara ya kwanza Harmonize kuweza kugombana na Baba Levo, so wali misunderstand wakaweza kupishana kauli kulingana na yeye alivyokiandika kwamba alikuwa anatukaniwa mwanamke wake. Pengine hapa mwanamke wake tunayemfahamu sisi ni Kajala, labda pengine Kajala ndo alikuwa anazungumziwa hapa labda kwa ubaya, ndo maana Harmonize akawa amemind na vitu kama hivi hapo. So tunafahamu kwamba watu wakishakuwa wamelewa, kila mtu anaweza kuongea la kwake kulingana na kile ambacho amekuwa akikiona, na Harmonize amekuwa akipinga hichi kwamba Baba Levo amekuwa akiposti video fupi ambazo zimekuwa hazina ushahidi mzuri, lakini pia ameweza kumwambia spika wa bunge Ali Zungu kwamba kamati ya nidhamu ya bunge kama itahitaji ushahidi basi Yeye yuko tayari kwenda kutoa ushahidi kwa sababu kila kasino kuna kamera, au sio? So iko hivyo. So mimi nimeamua nikusogezea story hii hapa kutoka kwa Harmonize ambapo amepost kupitia Insta story pale, na amekuwa ni mtu wa kutuma jumbe tofauti tofauti kuanzia ambapo Diamond Platnumz alipokuwa akizungumzia kuhusiana na masuala ya Arena na vitu kama hivi hapo. So ukipata time pita huko kwenye Insta story afu utaona vingi. Bana, hii hapa ni Bongo 360. Endelea kuwa hapa, tutakupa update zote.